Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo huo unaendelea hivi sasa katika uwanja wa KMC. Mpaka sasa timu zote zinaendelea kushambuliana kwa maana ya kutengeneza nafasi kwa kila upande ili kupata nafasi ya kupachika bao ndani ya nyavu. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mchezo huu ni mchezo wa ushindani kweli kweli kwa timu zote mbili, maana Simba wanapambana kweli kweli hapa kuhakikisha kwamba wanachukua alama tatu dhidi ya JKT Tanzania, lakini nao JKT Tanzania hawako mbali sana kwenye ubabe, na wenyewe wanapambana kweli kweli ili kuweza kupata bao katika mchezo huu. Nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media, mpaka sasa timu zote mbili hazijaweza kufungana, sio Simba wala JKT Tanzania ambayo imepata bao la uongozi katika mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mtazamaji wa Mnyasa Media, mshambuliaji wa Simba Lionel Christian Ateba yuko mbele kabisa anapambana kuhakikisha kwamba wanaweza wakapachika bao kupitia yeye, lakini vile vile mchezaji mpya kabisa wa Simba Elie Mpanzu yuko ndani ya dimba na yeye anakiwasha kweli kweli ili kuhakikisha kwamba Simba inaweza ikapata bao la uongozi mbele ya JKT Tanzania. Lakini kwa wao JKT Tanzania na wenyewe hawako mbali kweli kweli kupitia kwa wachezaji wao kama vile Shiza Ramadhani Kichui ambaye aliwahi kuichezea timu ya Simba, na wenyewe wanapambana kweli kweli ili kuhakikisha kwamba hawaruhusu goli na wenyewe wanatengeneza nafasi ili kuweza kupata bao la uongozi katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC Premier League dhidi ya Simba katika uwanja huu wa KMC, uwanja wa manispaa ya Kinondoni. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako utuambie unafikiri nani leo ataibuka na ushindi kati ya Simba ama JKT Tanzania katika mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania bara katika uwanja huu wa KMC. Na nikwambie tu mtazamaji wa Mnyasa Media kwamba Simba wanaongoza ligi ya Tanzania bara hivi sasa na Young Africans wao wakiwa nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Mtazamaji wa Mnyasa Media, dondosha hapo comment yako tuambie nani leo anachukua alama tatu, ni Simba ama JKT Tanzania? Basi unapodondosha comment yako usisahau kubonyeza neno subscribe na kudondosha hapo maoni yako kuhusiana na mchezo huu wa ligi kuu ya Tanzania bara kati ya Simba dhidi ya JKT Tanzania.
Ah, kaka samani.
Bila samani.
Habari ya saizi?
Safi kwema.
Ah, salama aisee. Samani, nimekuja Dar es Salaam hapa nauliza sehemu ya kulala.
Na sehemu ya kulala, sehemu ya kulala kupumzika.
Eh. Sehemu ya kupumzika pamoja na kulala ndugu.
Kama Mungu kakuongozamo, kwa sababu hapa ndipo kuna hoteli nzuri ya kulala na kupumzika.
Ndio. Inaitwaje hiyo hoteli?
Hoteli panaitwa kwa Ndeka.
Ah, Ndeka Hoteli.
Inaitwa Ndeka Hoteli. Ndeka Hoteli ni sehemu nzuri ya kupumzika kabisa.
Ah, pana haja ya kwenda na bodaboda?
Hakuna haja kuna kama Mungu kakuongoza ni hapo tu mbele.
Kumbe jirani tu hapo.
Hapo hapo Ndeka Hoteli unalala, yani hapo ni sehemu ya kupumzika vizuri.
Ndio.
Kwanza utembee kwa ngazi kwenda juu.
Ndio.
Hautembeage kwa ngazi.
Unatembea na lift.
Kuna lift mpaka juu. Kuna lift ya
Aisee, hiyo ndio sema mnayependa aisee. Sema ninayependa.
na hapo kwa Ndeka bwana, vimaji vya kuoga ni vya moto moto kidogo.
Eh. Ndio, ndio.
Chai ya maziwa asubuhi.
Huduma nao nzuri nzuri.
Twende tu hapo, sio mbali sana mno.
Huduma zao ni nzuri.
Yaani huduma ni nzuri sana kwa Ndeka hapo.
Kweli eh?